Ikiwa bado tupo stesheni tunajadili soka na hapa tupo na shabiki mkubwa wa Yanga, Kachumita. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba leo.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Jana mpira uliangalia?
Nimeangalia vizuri kwa mwanzo mpaka mwisho.
Jana tumefungwa, lakini shida kwako, uchambuzi wa mechi ya jana ulionaje? Shida ilikuwa wapi mpaka tukaweza kuruhusu ile goli na wachezaji umeonaje kiwango chao?
Kiwango cha wachezaji kwa upande wangu naona kilikuwa kiko sawa, kiko bora, wamejitahidi, wamepambana. Ni makosa madogo madogo tu yametokea na watu kukosa umakini, kama tumekosa nafasi za wazi kama mbili tatu hivi ambazo watu wangetulia na tungeweza kupata matokeo mazuri. Lakini all in all ni kwamba kwa level za wachezaji tumekutana ile timu tuliyokutana nayo, mimi naona tumepambana. Sababu nilikuwa naangalia kikosi kilichoanza pale uwanjani, mchezaji mmoja tu anacheza kutoka Afrika, Enonga anacheza Rabat. Waliobaki wote wanacheza bara la Ulaya na mchezaji mmoja anacheza CSKA Moscow, Urusi. Lakini waliocheza wote wanatoka BSSC, wanatoka Montpellier, wanatoka Leverkusen, wanacheza Ulaya pale ligi kubwa. Tena vilabu vya daraja la kwanza vyote. Sisi tu naona tumepambana. Tumepambana na tunaweza, na tukikaza kwenye mechi ya tarehe 15 tukaambulia hata pointi 3. Kwa sababu wale jamaa nimeona wanaweza kufungika bila wasiwasi wowote. Kutuweza tukapata nafasi ya kusonga mbele. Watu wasikate tamaa. La msingi ni kuisupport timu yetu. Jiulize walikuwa ni washabiki wao, uwanja wao, lakini tukapata matokeo yale ambayo tumefunga goli moja tena lenyewe kujifunga. Na mpira ulibalance. Kuna wakati tulikuwa tunaangalia kwenye dakika mpaka ya 40 ball position tulikuwa sisi tulikuwa 51 kwa 49. Tumecheza vizuri. Mimi siwadai upande wangu, mimi siwadai binafsi. Naona kwamba wana develop. Unajua kupanda hatuwezi kupanda ghafla. Tutoke hapa sasa hivi tuwe na timu kama za ambayo tunapanda kidogo kidogo kidogo. Naona tunapambana. Tunacheza vizuri. Tuendeleze support tu basi.
Tulishuhudia kocha Hemedi Morocco alifanya maboresho ya kikosi, baadhi ya wachezaji ambao mechi za mwanzo walicheza lakini katika kikosi hiki hakuwaita, lakini wengine akaongeza ikiwemo Mbwana Ali Samatta. Kwa kiwango cha Samatta jana alichokionyesha umekionaje? Kinastahili kweli kuendelea kuwa timu ya taifa?
Mbwana Samatta umri wake kidogo kimpira umekwenda. Lakini wachezaji wa Kongo kwenye vilabu vya taifa, vilabu vya kawaida wanatakiwa kuwepo, kwa sababu kuna kitu kimoja, kuna kitu kingine wanakicheza nje ya uwanja. Kuna hamasa, kuna mbinu wanajua, anakuwa kama kocha akiwa katikati ya uwanja. Kwa hiyo anaweza akatoa maelekezo akiwa pale uwanjani yakasaidia. Wale watu wao wanakuwepo siku zote. Siku zote bado tunamhitaji kidogo aendelee kuwa kwenye timu ili aweze kuwapa experience ya wachezaji wanaochipukia. Ni jambo zuri, aendelee kuwemo. Inawezekana akawa haonyeshi kile kiwango kile tulichokuwa tunakiona kwa macho, lakini kuna kitu zaidi ya kucheza. Kuna hamasa, kuna mbinu. Anaweza akamuelekeza Kibu Denis akafanya vizuri, akamuelekeza nani Faisal akafanya jema. Kwa hiyo lazima tuwe na wakongwe kama wale. Siku zote wakongwe wapo, hata hapa station sio kuna wakongwe. Wakongwe wapo.
Na tarehe 15 sasa tunacheza mechi ya marudiano dhidi ya hao Kongo, na mechi ya tarehe 15 maandalizi yake ni leo yanafanyika. Kocha afanye nini ili tuweze kushinda mechi hiyo?
Wachezaji wanahitaji kitu tena nje ya uwanja kwa sababu wanahitaji utulivu. Utulivu ni kitu ambacho kocha anawaelekeza na benchi zima la ufundi. Bana, tafadhali naona mkiwa fundi mtulie. Kwa sababu kuna goli moja tumelikosa kwa sababu ya kukosa utulivu. Wachezaji wetu ni kwamba kuangalia nini, hapana angempa Mdasi ndio maana alikuwa anafunga goli. Lakini nini? Tukiwa mashabiki, wachezaji wa 12 kwenye ardhi ya nyumbani, kwa hamasa tutakayokuwa nayo, mimi nadhani tutafanya vizuri. Kwa sababu na sidhani kama tunaweza kufanya maandalizi ya siku 3. Hapana, ni kwamba tunaenda kuongeza tu mbinu ya mazungumzo, kuongezea pale walipoishia. Basi ni siku 4, ni siku 4 kwanza leo. Haina shida. Twende tukawashangilie, twende tukawasapoti tukiwa kwenye ardhi yetu. Jana naona wale jamaa walikuwa wanaongea Kifaransa, redio za kwao, TV za kwao, wanashangiliwa mwanzo mwisho. Alafu walivyokuwa na wabaguzi hata wale walioongozana na timu yetu hawakuwaonyesha, kutuonyesha bwana fulani. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufanye hivyo hivyo.
Kina Kisugu mjaona.
Tumebisi amuona kabisa Kisugu. Hata hao nani kwenye benchi letu la wachezaji wa akiba walikuwa wanaonyesha sekundi cha wametoa, waonyeshe tena. Kwa hiyo lazima tufanye taratibu za kwenda uwanjani kushangilia kwa nguvu zote. Sisi ni mchezaji wa 12. Nafikiri tutafanya vizuri.
Tumeona Mashabiki, hamasa imekuwa ndogo kwa timu ya taifa tofauti na timu za Simba na Yanga. Shida ni nini kwa nyinyi mashabiki kwenda viwanjani kuishangilia timu yetu ya taifa?
Tatizo la sisi ni kwamba tunampa mtu mzigo mwingine. Hamasa ya timu ya taifa ni ya kila mmoja. Mimi hapa ni mtu natakiwa nihamasishe, wewe hapa natakiwa uhamasishe. Sasa kwanza uanzie kwako wewe, kwa kutumia mic yako na kamera yako, umehamasisha kwa level gani?
Level kubwa mpaka kuja hapa station.
Level kubwa. Inatakiwa uendelee, tuhamasishane. Kila mmoja wetu anatakiwa kuhamasisha kwa sababu hii ni timu ya taifa. Kama ni timu ya taifa ni watu wote milioni 60, zaidi ya milioni 60, wote wanatakiwa kuhamasishana. Au anapaa samaki, dereva wa daladala, uwe wewe ni muuza kahawa, una wajibu wa kuipambania timu yako, una wajibu wa kuipambania nchi yako. Tushangilie, tuhamasishane, tuende uwanjani. Kama mimi naona mpaka sasa nabadilisha jezi hizo ninazo kama 7 za timu ya taifa. Kuanzia jana mimi navaa moja moja. Hiyo kuonyesha kwamba nikukumbushe wewe unakuwa Dickson kavaa jezi bwana. Jezi gani ya timu ya taifa? Hamasike kwamba tarehe 13 tuna nini? Tuna game ambayo tunatakiwa tushinde.
Na hapa stesheni leo nimeona watu wawili tumevaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Nadhani labda pengine wengine wamevaa jana au wengine watarajia kuzivaa tarehe 15, lakini la msingi tu tuwe na moyo wa uzalendo, moyo wa uzalendo kwanza. Haya mambo ya Simba, Yanga, Azam tuweke pembeni, tushikamane katika hili. Tarehe 15 tukashangilie, tushinde na sisi tujione kama tuone fahari ya timu yetu ya taifa.
Na katika kundi letu nafasi ya Tanzania unaona tunaweza kufuzu kule Morocco.
Tunaweza tukafuzu kabisa. Mimi nilikuwa naangalia tuna pointi 4 mpaka sasa, tukijitahidi tukapata pointi 3 zingine tarehe 15 tutakuwa na pointi 7. Hapa katikati hakuna mtu anaweza kutufikia. Tutafuzu.
Tukiachana na hilo, jana tumeona picha mbalimbali zimesambaa. Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka Yanga, rais wako huyu, tumemwona akiwa katika mkutano ule wa vilabu wa Umoja wa Ulaya kule, naye akiwa mmoja wa waalikwa. Wewe hili umelionaje na umelipokeaje?
Hili ni jambo zuri, ni jambo la bahati. Pale tusiongelee tu kama rais wa Yanga. Pale kaenda kutuwakilisha Watanzania, kaenda kutuwakilisha Waafrika, kwa sababu maarifa anayoenda kuyachukua kule na kutuletea huku yanatusaidia. Yanatusaidia, anaongeza wigo wa kufahamiana, anaongeza wigo. Kule aende kuisemea Yanga. Kule anaenda kusemea mpira wa Afrika. Sasa mcheza kwao utunzwa, lazima maarifa atayachota, atayaleta Tanzania. Sasa watu wanao wajibu wenye nafasi zao kwenda kumuuliza amepata nini, kwa faida ipi. Na engineer nafikiri si mchoyo, atatoa hayo madini, watu watayachukua na atafanyia kazi, ili mradi mpira wa Tanzania usonge mbele.
Kwa hiki kinachoendelea, unahisi ligi yetu inaelekea wapi?
Ligi yetu inaelekea kuzuri. Ligi yetu inaelekea kuzuri. La msingi tuache majungu. Tuache majungu kwa sababu gani? Sisi hao hao tutakuwa makocha hao hao. Unaona hii timu ya taifa. Timu ya taifa kuna watu ambao mpaka sasa hivi hawaisupport. Wanasema wale wachezaji scouting yao haikuwa nzuri, watu wameokota okota tu, fulani mbona kaachwa, fulani kachukuliwa. Lakini nafikiri wachezaji waliochaguliwa ni wazuri na ligi yetu ni nzuri. Kinachotakiwa ni kujibidisha na ni kujua wanafanya nini. Wachezaji ni wajitume, wapambane. Mtu pambane, utoke jasho kweli, kwa sababu milioni 60 tumekuchagua wewe ukatuwakilishe kwamba wewe ndio golikipa. Lazima upambane brother. Lazima upambane. Uonyeshe una kitu gani. Lazima upambanie nchi, pambania bendera. Naona bana. Umeona kwa wenzetu, unaona wale jamaa wanatoka jasho wanaumiana, mtu akosokoso unaenda kumshika mwenzake, ulikuwa wapi wewe? Mpaka jamaa ana picha pale. Naona bana. Kwa hiyo kitu kupambana ni kitu katika mafanikio yote duniani, lazima kupambana kuwe mbele. Lazima upambane. Unamuomba Mungu wakati unapambana.
Kuelekea mechi ya dabi tarehe 19 katika dimba la Benjamin William Mkapa, Simba Sports Club yeye atakuwa mwenyeji wa hiyo mechi. Lakini tarehe 8 tulisikia baadhi ya wachezaji na viongozi wakizungumza kwenye siku ya Media Day ya Simba, lakini jana ilikuwa ni siku ya Yanga Media Day, tumesikia wachezaji wakizungumza. Wewe kauli ipi iliyokufurahisha na kukuchukiza zaidi?
Mimi binafsi huwa naiona dabi ni kama ni mchezo ambao una matokeo ya siku hiyo. Huwa tunaongea maneno kwa kujinasibu tu kutokana na muono wa vilabu vyetu. Yanga leo tuna nani, tuna Mzize, sisi tuna nini. Lakini matokeo ya mpira nadhani huwa ni yale yanayotokea siku hiyo. Unaweza ukaenda na matokeo baadaye ukaiona mimi nakaa Yombo, ukajikuta Yombo inakuwa kama Chalinze. Kwa hiyo tusiende na matokeo, la msingi tukashangilia vilabu vyetu, kwa sababu hakuna timu ambayo inachezesha wachezaji 7. Wote wako vizuri, wamesajili. Yanga amesajili, Simba amesajili, Simba anazidi kuboresha kikosi. Sisi Yanga tuna kikosi kipana, lakini matokeo ya mpira yanakuwa ni katili sana, inaweza katokea lisilowezekana. Kwa hiyo tuombe na lala, kila nikilala nikiamka naomba Simba tumfunge. Sio tena goli chache, nataka tumfunge goli 4. Kuanzia 4 kwenda mbele, ingie kwenye mfumo. Lakini matokeo ya mpira ni yale yanayotokea siku hiyo. Kwa hiyo nafikiri tumuombe Mungu.
Kauli iliyogonga vichwa zaidi ni kauli ya Lionel Christian Ateba aliyozungumza. Uliisikia?
Ilisikia sana.
Amesemaje?
Yule ana haki ya kujinasibu kwa sababu yule si mchezaji, yule ni professional. Sasa mchezaji professional atasema nini sasa? Hata sisi, mimi nilikuwa namfuatilia Dube, anasema ili aweze kwenda vizuri na msimu huu, anafurahishwa kwenye mechi ya dabi inachezwa tarehe 19 afunge goli 2. Kila mtu lazima ajinasibu. Lazima ajinasibu, ajitengenezee mazingira, avute mafollowers, na Mungu anaweza kukusaidia. Jua Mwenyezi Mungu huwa anampa mtu kitu kutokana na maono yake. Katika maono hayo Mungu anaweza kumjalia, lakini sidhani kama bado sisi tunaamini kwamba Simba kwetu ni mdogo.
Kwa ukuta wa Dickson Job na Ibrahim Bacca unahisi anaweza kupita?
Sidhani kule kuna afande. Si ulimuona jana? Wale watu wako vizuri bwana. Dickson Job yuko vizuri sana. Tuombe Mungu tuwasipate majeruhi kwenye mechi hizi wanazocheza huko. Matokeo yake nafikiri tutayajua.
Tukimalizia swali la mwisho, Pacome Zouzoua jana alizungumza kuwa timu ya Yanga msimu huu kimataifa inafika fainali. Wao kama wachezaji ndo malengo yao hayo. Wewe kwa usajili wako uliofanya msimu huu na timu yako unavyoiona, unahisi na kundi lilivyokuwepo mliopangiwa kimataifa klabu bingwa, unaona Yanga ikifika fainali?
Tena mimi sio finali, mimi nakwenda mbele hatua moja. Yeye anasema tunafika finali. Mimi naona tunashuka kombe. Maana unaweza ukafika finali alafu ukafungwa. Sasa mimi naona tunafika finali na tunashinda, tunachukua kombe. Kwa hiyo nafikiri yuko sahihi kabisa. Tunafika finali na tunashinda.
KACHUMITA, nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Karibu.